بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Zangu watukufu wa Islam, kama ilivyotangazwa hapa, kutakuwa na kalima baina ya maghribi na isha. Nitaanza mimi, lakini yuko ndugu yangu Sheikh Abu Sumaya Madanga, nitamwachia wakati mwishoni atamalizia yeye insha Allah taala. Mimi nilichokifikiria kukizungumza kwenye hadhara hii katika siku ya leo insha Allah taala ni kukumbushana na kuwaidhishana kuhusiana na matukio ambayo yalitokea hapa siku za nyuma au miaka ya nyuma hivi karibuni. Na hii ni kwa sababu tarikh au historia ni ukumbusho kwa watu, kama alivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwambia mtume wake aendelee kuwasimulia watu visa vya manabii wengine, huenda wao wakakumbuka. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kwamba kwa hakika imekuwa kwenye visa vyao manabii kuna mazingatio, lakini kwa watu wenye akili, wenye kuzingatia, sio kwa kila mtu, sababu kuna wengine visa kwao ni burudani na kuna wengine visa kwao vinawawaidhi. Na ndivyo inavyotakikana muumini awe. Muumini anatakikana awaidhike na matukio ambayo yanatokea ya shari hasa na yale ambayo ni ya kheri. Kwa hiyo isiwe matukio yaliyojiri ni kama habari tu na visa vya burudani peke yake, lakini iwe kwa Muislamu muumin, na siyama katika ahli sunna, ni mazingatio katika maisha yako ya dini na dunia yako. Ndio baadhi ya sahaba au ulama wasema, inna saida man itta'adha bighairi, mtu mtukufu mwema ni yule ambaye anawaidhika kwa matukio yanayowasibu wengine au kwa wenzake. Ukimwona mwenzako ana hili leo limemsibu hili, basi uwaidhike.
Awe ni dai hasa, kwanza kabisa awe ni shekhe au awe ni talib ilm au awe ni ami, ni mtu wa kawaida, itakana awaidhike na matukio ambayo yanajiri katika saha, hasa hasa katika saha ya dawa, viwanja vya dawa. Miaka iliyopita hivi karibuni 10 au zaidi, limepita tukio kubwa la mapambano baina ya ahli sunna masalafi na pote la Hajawira, kundi la Hajawira, yani wafuasi wa Yahya bin Ali al-Hajuri. Na miongoni mwa qala, miongoni mwa marakiz na masajidi ambazo palibainishwa masala haya, na miongoni mwa miji ambayo palibainishwa mambo haya ni mji huu wa Moshi. Lakini lengo langu mimi si kubainisha kadhia hii. Lillahi alhamd, jambo la Yahya al-Hajuri likawa limekaa wazi, fa'arafahu alqasi wadani, wakalifahamu watu wote, illa qalila minhum, isipokuwa wachache ambao Allah subhanahu wa ta'ala hajawawafikisha kufahamu, na baadhi yao wana maradhi ya nafsi zao. Kwa hiyo lengo lao au lengo langu mimi si kuzungumzia hii kadhia kwamba maukifu yetu kuhusiana na Yahya al-Hajuri na watbaihi na wafuasi wake. Mimi maudhui yangu si huko, lakini nataka tukumbushane baada ya kuona Yahya al-Hajuri habari yake kwisha, habari yake imeisha na watu wamefahamu, na mambo mpaka leo yanaendelea, walillahi alhamd ala safa, dawa inasonga mbele na watu wamewafahamu wale watu wakoje, isipokuwa wachache tu ambao Allah subhanahu wa ta'ala hajawatunuku tunu ya hidayah, Allah awaongoze pia wao. Kwa hivyo mimi nataka niguse unwani ya kwamba baadhi ya sababu ambazo zilimpelekea Yahya ibn Ali al-Hajuri kuanguka na kupoteza mwelekeo na ile kheri ambayo ilikuwepo. Hizi sababu ukizifahamu maana yake nitakana wewe kama vile Muislamu au hasa hasa talib ilm, hasa hasa zaidi dai na zaidi shekhe. Kwa hiyo sisi sote matulabu tutakikana tuwaidhike katika safari hii ya dini na dawa kupitia matukio haya ambayo yamejiri miaka ya karibuni, na wengine kina Abul Hasan Al-Maribi na wengine kina Falih Al-Harbi na mfano wao. Lakini tumtaja huyu Al-Hajuri kwa sababu yajulikana hali yake ambayo ilikuwepo na nguvu yake ambayo ilikuwepo, na miji yetu wanamfahamu mno kuliko huko mamlaka na sehemu zingine, lakini miji yetu na miji ya magharibi na mfano wake wanamfahamu mno bwana huyu, na hali yake ikawa imeisha, walillahi alhamd. Allah muongoze amwafikishe. Kwa hiyo jambo likawa limekaa sawa kwa watu. Sasa tulabu elimu wengi ambao walikuwa wameathirika. Kwa hiyo lengo la maudhui hii ni sisi tuwaidhike na haya mambo ambayo yalimfanya yeye akawa ameanguka na jambo lake kwisha, ili sisi pia tukiona hali hizo zajitokeza kwako wewe, kwangu, kwa fulani, basi kufanya haraka na kukaa mbali na hali hizo, kwa sababu shaka ni hali ambazo ziko kinyume na Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo ndo maudhui yangu, na hii maudhui asili yake nimechukua kwenye makala ya Sheikh Al-Allama Yasin Al-Adani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu uko alipo, Na amuingize katika janna yake na ajaze kaburi lake katika baraka zake na khairi zake, na amsamehe yale aliyokosea katika matendo yake na baadhi. Ala kulli hal, huyu shekhe ni katika wale mashekhe ambao walikaa Damaji wakasoma kwa Sheikh Al-Allama Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i, na baadaye wakaishi kwa muda na Yahya al-Hajuri, na akayatizama mambo mengi ambayo anayafanya Yahya al-Hajuri ambayo ni sababu ya yeye kupoteza mwelekeo na kuanguka. Kwa hiyo ana makala au ana risala fupi ameandika, asbabu suquti al-Hajuri, sababu za kuanguka Yahya al-Hajuri. Na lengo la makala yake si kuzungumzia kadhia yenyewe, bali ni kutaka kuwaambia matulab na baadhi ya duati au na maduati kwa ujumla na mashehe wawaidhike na yale ambayo yalikuwa ni sababu ya yeye kuanguka. Kwa hiyo usije na wewe ukaingia huko. Na ukiona mambo haya yanatokea, hiyo ni alama ya shari. Kwa hiyo mimi nitataja mawili katika yale aliyoyataja yeye, sababu ametaja sababu takriban 4. Mimi nitataja mbili, alafu nitataja zingine ambazo mimi nimestafidi katika baadhi ya vikao na mashehe zetu na mfano wake. Nitaziongeza hapa kadiri ya wakati, lakini ziko sababu nyingi sana. Ziko sababu zingine kubwa na ziko sababu ambazo ukitizama ni kama za kawaida, lakini pia nazo ni sababu hasa kwa watu wengine kuingia kwenye mkumbo au kwenye kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo ziko sababu nyingi. Ziko sababu kama vile kwamba yeye alikuwa ana tabia ya kuwatani na kuwazungumza vibaya maulama wa ahli sunna. Katika watu waliowadhulumu mashehe maulama wa ahli sunna ni Yahya al-Hajuri. Bali huenda haya ambayo yanamtesa sasa hivi, yale ambayo anahangaika nayo sasa hivi, akawa hana amani na kabuli ikawa hakuna, huenda ikawa ni kwa sababu ya dhulma alizozifanya dhidi ya mashehe na maduati wa kisalafi na wanafunzi wa kisalafi. Kwa sababu ni kama alivyosema al-Imam Abu Hatim ar-Razi, alamatu ahli al-bid'i alwaqi'atu fi ahli al-athar, alama za watu wa bid'a ni kuwagusa vibaya, ni kuangukia kwenye kuwasema vibaya watu wa hadithi ahli sunna, sasa maulama. Kwa hiyo miongoni mwa alama za watu wa bid'a ni mtu kuanza kuwasema vibaya maulama wa ahli sunna, na kwayo yani kwa msingi huu ajulikana mtu wa bid'a na mtu wa sunna kwa sababu ya msingi huu. Dhalika Ibn Sinan, Ahmad ibn Sinan al-Qattani rahimahullah ta'ala, kama alivyotaja As-Sabuni katika aqida yake, anasema laysa fi dunya mubtadi'un illa wa huwa yubghidhu ahla al-hadith, hakuna kwenye maisha haya ya dunia mtu wa bid'a yoyote isipokuwa na yeye, yani hali yake ni kuwachukia watu wa hadithi, watu wa sunna. Kwa hiyo watu wa sunna watangu na maulama ambao tuwafahamu sisi katika zama zetu, ambao wameihami dini ya Allah wakainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu kuwazungumza hao vibaya ni moja ya alama kuwa huyu ni mtu wa bid'a. Kama vile tunavyofahamu baadhi ya watu wanaharakati Ansaru Sunna kina Barayani na wengine ni watu wa bid'a kupitia alama hii, kwa sababu wao wakiwasema vibaya mashehe watawasema vibaya kina Sheikh Muqbil, kina Sheikh kina Muhammad Aman al-Jami, kina Sheikh Rabi. Kwa hiyo wanawazungumza vibaya hawa. Kwa hiyo miongoni mwa waliowazungumza vibaya ni yeye Yahya al-Hajuri. Amezungumza hawa maulama, hasa hasa Sheikh Rabi amezungumza vibaya mno, na akiwemo Sheikh Ubaid al-Jabiri, akiwemo Sheikh Abdullah al-Bukhari na maulama wengine kina Al-Wasabi.
Wamezungumzwa vibaya sana na wamedhulumiwa na Yahya al-Hajuri. Kwa haya ni mfano yale makosa ambayo yeye amekhalifu manhaji ya Ahlus Sunna, njia ya Ahlus Sunna, na kwayo ikawa ni sababu yeye kupotea au kuanguka na kupoteza mwelekeo, kwa sababu tayari amegusa bid'a. Kusoma maneno ya ulama kina Sheikh Al-Albani wanapozungumza na kuwatakasa na kuwatazkia hawa kina Sheikh Rabi, na ukitizama maneno ya Sheikh Muqbil kunako Sheikh Rabi ni maneno ambayo itakana sunni au salafi ayazingatie ile maneno. Wala labda maneno yaliyosomwa na watu walielekezwa maneno haya, lakini yeye hakujali, akawa anawakosoa kwa sababu wamekwenda kinyume na wao. Kwa hiyo akawa na maneno makali na akawa anamtuhumu Sheikh Rabi kwamba ana vitimbi na vitimbi vyake dhidi ya dawa yake, na akawa anawaambia watu. Kuna sharita moja, kaseti moja alizungumza an-Nushu Rafi ila al-Walid al-Allama Rabi, ametoa kaseti mbili, majlisi mbili, akimzungumza Sheikh Rabi na kwa eti ni nasaha, akawa anazungumza maneno machafu kwamba Sheikh Rabi ana vitimbi dhidi ya dawa na Sheikh Rabi yuko na watu wa batil, yuko na watu wa bid'a. Akazungumza haya maneno, bali akafikia mahala kuyasafisha mashairi yanayosomwa dhidi ya Sheikh Rabi, mashairi yanayosomwa na kina Najibu na wengine katika tulabi wake, katika wanafunzi wake. Kwa hiyo Al-Hajuri amewakosea adabu na amewadhulumu maulama wa Ahlus-Sunna, hasa hasa Sheikh Rabi. Afika mahala anawaambia wanafunzi, mimi huyu nikimzungumza wanafunzi wangu watammaliza haraka sana mara moja tu, lakini mimi nikiamua kumzungumza. Lakini amezungumza maneno makali dhidi ya Sheikh Rabi. Sheikh Al-Albani ana maneno yake, anasema falhatu an hadhaini ash-shaykhaini Sheikh Rabi wa Sheikh Muqbil الداعيين إلى الكتاب والسنة إنما يصدر من أحد شخصين أو أحد رجلين، إما جاهل وإما صاحب هوى. Kuvunja heshima, kuizungumza hadhi ya hawa mashekhe wawili, Sheikh Rabi na Sheikh Muqbil, hili haliwezi kujitokeza kwa mtu yoyote isipokuwa atakuwa yuko kwenye hali mbili au moja ya hali mbili. Ima awe ni mtu ambaye ni jahil, ni mjinga, hafahamu hali na nafasi ya hawa mashekhe wawili, au atakuwa ni sahibu hawa, ni mtu tu ana matatizo yake, ana hawa, ni mtu ana bidhaa zake, anafuata matamanio ya nafsi yake. Kwa hiyo Al-Hajuri hawezi kutoka katika hali hizi mbili, na sasa hii hali ya pili ana hawa zake. Miongoni mwa hawa zake ni pale alipoona kwamba Sheikh Rabi haafikiani na yeye kwenye mambo ambayo yeye anayezungumza, anawazungumza baadhi ya watu pasina ya elimu, pasina ya hujja, pasina ya dalili. Akitaka dalili basi ataweza kusema, yani unataka dalili mimi na mfano wake, wewe nani? Leta dalili. Albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar, alhadith. Bayina, dalili kwa yule ambaye anadai, kidai fulani ana bid'a, fulani ni mtu wa bid'a, adhir hujjatak, udhihirishe hoja zako, bid'a ya fulani ni kadhaa kwa sababu ya hili na hili hili. Sasa yeye amemzungumza vibaya sana Sheikh Rabi na kuwa ni maua ambayo tayari yashaanza kuanguka, na mfano wake maneno makali yamezungumza dhidi ya Sheikh rahimahullah ta'ala. Na baadhi ya kasati kama vile kasati ya maswali ya shabab Masjid al-Istiqama kule Hudaida, alikuwa akiuliza maswali mwaka 1432 katika Rabiul Awwal, akawa anasema katika maneno alikuwa akiyazungumza kumsingizia Sheikh Rabi kwamba anahunsuria, yani ana mapendeleo, ana mambo ya kikabila na taasub na mfano wake. Yeye anasema Sheikh Rabi anahunsuria na kuwa yuko dhidi ya masalafi, yuko dhidi ya masalafi ahli sunna, na ameungana na watu wa bid'ah.
Na yeye ndiye ambaye anawahamasisha watu wa bid'a kuhusiana na kuipiga vita markazi ya Dammaji. Akawa anamtuhumu shekhe hivyo kwa sababu tu shekhe amekwenda kinyume na rai zake, na akawa anamnasihi. Na shekhe amelizungumza jambo hilo katika kaseti mbalimbali na kwenye maandishi mbalimbali, mengine wamenukuu matulabi wake hafidhahullah taala wa afa. Fika mara asema hakuna ambaye anatoka Dammaji akaenda kukutana na Sheikh Rabi isipokuwa akirudi anarudi tayari fikra yake haiko na Dammaji tena. Kwa hiyo huyu ni mtu mbaya sana. Kwa akawa anazungumza maneno kama hayo na maneno mengine makali zaidi. Ama kuhusiana na Sheikh Ubaid, Sheikh Ubaid al-Jabiri, fahadith wala haraj, yani simulia, yani ni mengi mazungumzo yake dhidi ya Sheikh Ubaid ghafara Allahu lahu wa rahimahullahu ta'ala. Siku moja alikuwa akimzungumza Sheikh Abdullah al-Bukhari, anasema ama Abdullah al-Bukhari doktor katika maulama ambao tuko nao sasa hivi, al-allama, ambao Sheikh Ubaid anasema ana urashihu min ba'di ash-shaykhain, na wapitisha baada yangu mashekhe wawili, Sheikh Abdullah al-Bukhari na Sheikh Dr. Arafat ibn Hassan al-Muhammadi. Al-Hajuri alipomzungumza Abdullah al-Bukhari kwa sababu yuko kinyume na yeye, asema hadha juwaihil, hiki ndio kijijinga kabisa. Asema huwa min tulabi Ubaid, huyu ni katika wanafunzi wa Ubaid al-Jabiri. Wama adraka ma Ubaid au man Ubaid, kitu gani kitakufahamisha nani Ubaid? Asema wa asa usayya wa hal talidu al-hayya illa uhayya, ni kijifimbo au ni nyoka, na je nyoka anaweza kumzaa isipokuwa kijinyoka chenzake? Yani kwa maana Sheikh Ubaid ni nyoka na amezaa nyoka, kwa maana Abdullah al-Bukhari pia ni nyoka. Kwa hiyo maneno makali, bali anasema tabban laka ya Bukhari, maangamivu juu yako ewe Abdullah al-Bukhari. Kwa maneno kama haya asema ma anta indana illa shibhu juwail, haukuwa kwetu sisi wewe isipokuwa ni mfano yani kijimjinga fulani. Ama Ubaid al-Jabiri asema Ubaid al-Jabiri khabith, anasema ni hizbiyun khabith, haleta hoja zako, ni hizbi mchafu. Asema anawaambia wanafunzi wake uturukuni ana adukuhu habba habba, yani maneno haya wa Yemen wakizungumza ni maneno ya dharau, kwa maana acha ni mgonge huyu kidogo kidogo, yani haba haba, yani acha nipambane naye nimtandike kidogo kidogo mpaka akome. Yani ndio maana maneno haya. Kwa anaambia uturukuni adukuhu au aduku Ubaida haba haba, niacheni nimpige Ubaid kidogo kidogo, acheni nimpige, yani wacheni kwanza nimtaje nimzungumze. Maneno kama haya anawazungumza maulama wa ahli sunna kwa sababu imekwenda kinyume na yeye. Na asema Sheikh Ubaid a'ma al-basar wal-basira, kipofu wa uoni na kipofu wa macho. Na asema Ubaid la yasul fatwa wallah, sababu alikuwa ni mwingi wa kuapa hapa. Asema Sheikh Ubaid hafai kutoa fatwa wallahi, tena hafai kabisa, la yasul fatwa. Maneno haya asema Ubaid al-hizb al-jadid, ana ulaqibu au laqabtuhu bi annahu al-hizb al-jadid, mimi nimempa kunia ya kuwa yeye ni hizbi mpya, yeye ni al-hizb al-jadid. Kisha sema ufil laka ya Ubaid, yani iguse mchanga pua yako ya Ubaid, kwa maana ya udhalili. Sheikh Ubaid ni fatin maftun, maneno kama haya. Sheikh Al-Wasabi naye ameguswa, amezungumzwa vibaya, bali asema Al-Wasabi ni kama vile wanafunzi wa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kama vile amestafidi vitimbi. Yani Sheikh Al-Wasabi ana vitimbi dhidi ya dawa, kama vile amestafidi, amesoma vitimbi kutoka kwa wanafiki, amestafidi kwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Maneno kama haya ya kejeli, maneno ya dhulma, maneno mengi amezungumza dhidi ya Sheikh Al-Wasabi, maneno makali mengine ukiyazungumza na hivyo, anasema wakati mwingine anasema fitna zake, maneno, sauti zake dhidi ya dawa ni kama vile ushuzi wa kijizee, maneno kama haya, ana faswat ajuz.
Kama upepo wa kijizee ambao unatoka katika sehemu yake ya siri. Sasa maneno kama haya hata mtu kweli aliyekhalifu una haki gani ya kumzungumza kwa maneno haya? Sasa mzungumze mtu kwa hoja na dalili na bainisha hali yake kwa adabu. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema amma sabbu wa shatmu fala yujizu ahad, matusi hakuna anayemshinda, kila mmoja anaweza kuzungumza kwa lugha nzuri. Kwa hiyo hizi ni dhulma za Yahya al-Hajuri dhidi ya mashekhe wa kisalaf, mashekhe na maulama wa ahli sunna. Sasa haya ni miongoni mwa yaliyomwangusha yeye, makubwa kabisa yaliyomwangusha yeye, lakini yeye haelewi, na haya ndio ambayo yanamtesa sasa hivi. Hana amani, akikaa hapa siku mbili tayari kaondoka, anafukuzwa, mambo yake yamekuwa ni hivyo, ndio maisha yake haya. Huenda haya ni kwa sababu ya dhulma alizozifanya dhidi ya hawa maulama wa ahli sunna na matusi dhidi yao. Kwa hiyo ziko sababu kama hizi, lakini pia sababu ya kuwahama watu na kuwasema vibaya na kuwatukana katika mambo ambayo ni ijtihadia, mambo ya kijitihadi, yani mambo ambayo wanaruhusiwa maulama kutumia elimu zao kujitahidi kwa sababu ya kutokuwepo madalili ya wazi. Yeye akawa anawalazimisha watu wamfuate yeye, na akawa anauza maneno kwamba man khalafani sa'dukuhu wallah saudaktuhu wallah, atakayenikhalifu mimi nitamgonga gonga wallah. Kwa hiyo ataka watu wamfuate yeye. Kwa hiyo kila anayetofautiana na yeye katika wajhi wa nadhari, katika masala fulani, huyo aona hivi, yeye anamtandika na kumgonga gonga kama alivyoahidi yeye mwenyewe. Na haya yapo kwenye kaseti zake alizozungumza yeye mwenyewe, na anazungumza kwa dharau na vicheko. Sasa ukisoma maneno ya ulama, mfano la Allama al-Imam Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala katika I'tisam kwenye juzuu ya pili anasema fa innal khilafa min zamani sahabati ila al-an waqi'un fi al-masail al-ijtihadiyya wa awwal ma waqa'a al-khilaf fi zaman al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin thumma fi sa'ir as-sahaba thumma fi at-tabi'in ولم يعب أحد ذلك منهم وبالصحابة اقتدى من بعدهم. Nasema maana maneno haya, hakika khilafu katika zama za masahaba mpaka leo, yani tofauti katika masaili ambayo kuna ruhusiwa ijtihadi ndani yake zilikuwepo mpaka leo. Katika masaili ijtihadia kuna masaili ambayo hakuna ijtihadi ndani yake, masala ya aqida, masala ya manhaj. Lakini ama fulani amejitahidi katika masala ya ijtihadia, masala ya amaliyat ya kimatendo, masala ya fiqh, alafu ukamkosoa na kumsema vibaya, yani umkosoe alafu umseme vibaya, umkejeli, umtukane. Haya ndio maelezo akayatoa Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala. Sema masaili haya ni khilafu katika masaili haya zilikuwepo mpaka leo, na mwanzo kutokea kwa khilafu baina ya ulama ni zama za makhalifa ar-rashidin al-mahdiyyin, kisha kwa masahaba wengine wote, kisha kwa tabi'in. Maana shahidi akasema na wala hakumtia aibu yoyote katika wao, yani hakuna aliyemwaibisha mwenzake kwa sababu amekhalifu kauli yake au mtizamo wake. Wa bisahaba iktada man ba'dahu, na kuwatizama masahaba vile walivyoishi wao, waliiga waliokuja baadaye. Wako waliojitahidi wakapatia katika masahaba, wako waliokosea, lakini hakuna aliyesimama akampani mwenzake na kumtia aibu mwenzake, kwa fulani hadha ma indahu shay, ma indahu ilm, ma indahu kadha. Wako baadhi ya masahaba waliona kwamba hakuna ulazima wa kusoma suratul Fatiha nyuma ya imamu katika salatul jahriya, na wako wengine waliona tofauti kwamba lazima usome, kina Aisha, kina Abu Huraira na wengine, lakini hakuna, ukisoma hakuna ambaye amemkosoa mwenzake na kumtia aibu. Na kumkosoa anaweza kumkosoa, lakini swala la kuwakejeli na kuwatukana na kuwaaibisha kwa sababu amekwenda kinyume na rai yao, huwezi kuliona kwa upande wa masahaba wala tabi'in.
Kadhalika maulama wetu kina Sheikh Al-Albani, kina Sheikh Ibn Baz, kina Sheikh Ibn Uthaymeen. Ala sabili mithal, Sheikh Al-Albani yeye anaona kuinua mikono baada ya rukui kuweka kwenye kifua aona si sawa, japo amefanya ziada akasema ni bid'a, lakini sahihi si bid'a, haifiki kwenye daraja ya bid'a, pamoja na kuwa kauli yake ni aqrab ila sawab, iko karibu na sawa. Sheikh bin Baz anasema mikono irudi kwenye kifua baada ya rukuu, lakini wakikutana hadha yujillu fulan wa hadha yahtarimuhu, au yamheshimu huyu, waheshimiana, heshima iko baina yao. Sheikh Al-Albani anaona hakuna dalili ya kuinua mikono kwenye takbira za jeneza, takbira za sala ya Eid baada ya takbira ya kwanza. Kila Sheikh Rabi walipokutana anasema mimi nainua kwa sababu kuna athar ya Abdullah ibn Umar na ni sahiha, lakini walivyozungumza mazungumzo ya kawaida, wala hakuna vita baina yao, hakuna mukata wa tadabur baina yao, na masahaba kabla yao ilikuwa jambo liko hivyo. Na mfano wake maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah asema waqad ittafaqa as-sahabatu fi masail tanaza'u fiha ala iqrar kulli fariq lil fariq al-akhar ala al-amal bi ijtihadihim fi masail al-ibadat wal manahij aw wal manakih wal mawarith wal ata was siyasa wa ghairi dhalik. Kwa hakika wamekubaliana masahaba kwenye masaili ambayo wao walikhtalifiana baina yao juu ya kumkubalia mwingine mwenzake kwenye mambo haya ya kijitihadi, kwenye masala ya ibada, masala ya ndoa, masala ya mirathi. Sema kuna khilafu kubwa baadhi ya masaili baina sahaba, huyu anaona fulani arithi, fulani anarithi, masaili ijtihadia. Huyu anaona kwa dalili hii fulani hastahili kurithi, huyu anaona hapana atarithi. Lakini hakuna ambaye hakumkubalia mwenzake. Kwa hiyo Sheikh anasema kwamba juu ya kumkubalia kila mmoja mwenzake katika masaili haya ya khilafi, masaili ijtihadia. Kwa hiyo miongoni mwa masaili ambayo yeye alikwenda kinyume na misingi hii ni msingi huu. Ndio maana Sheikh Al-Wasabi anasema wa hadhihi tutabaru min kibari bid'a al-Hajuri, bali hiyo zingatiwa ni katika bid'a kubwa za Yahya al-Hajuri. Yaani mkhalifu yeye atamgonga gonga, anasema na mfano wake. Hataki mwanafunzi amkhalifu darasani masaili kadha anaona hivi, hakuna. Sasa ziko sababu nyingi, miongoni mwa hizo kukithiri makosa upande wake, masuala ya kiitikadi, masuala ya kimanhaj, kukariri mambo makosa, kuzungumza makosa, kuwakosea heshima masahaba, kuhusiana na dawa.